Nisamee mjukuu. Nisamee mwanangu. Nisamee. Ah! Hey, toba mama wewe roho yangu mtume. Hey, come on. Hii. Ha! Mama.
Ah, faza. Shida nini yani?
Ha! Mwanangu, nimeota kama mtu ananifukuza na paa sielewi. Nimechanganyikiwa. Ah!
Oje faza, muda mwingine unazingua.
Hmm?
Eh. Labda unazingua. Yaani unakuwa kama unakula vitu. Vitu unakula bibi lakini hata unaipata wewe mzee. Shida ni moja, inatakiwa upige hivi vitu. Mimi nakwambia kila siku kuguta hivi vitu mzee, uelewi.
Mimi hivyo siwezi mwanangu, mimi sijapitia vitu hivyo. Mimi nikivuta hivyo nitemba Segera Kizalamu, vanga nini tokomile nitaimba hapa mwanangu. Utanionea huruma. Nitavimba mekaa kama roboti.
Si inakuwa fresh, mimi nakula show ya live. Piga kidogo.
Ah ah.
Faza piga kidogo. Sema faza, mimi nikikupa hii ukipiga wewe nywele zote hizo zitakuwa nyeusi.
Ah.
Zitabadilika. Wewe umeota nini faza?
Shisha kwambia mwanangu, uneta ni huduma mbili kama matangazo ya vifo.
Vipi, mbona mlangoni vipi ndugu yangu?
Vipi nini?
Yaani upo nje kwangu sema vipi nini? Wewe unataka nini?
Kwani wewe unatakaje?
Tuangaliane basi. Kama kwa sababu umekuja nje kwangu usemi umefuata nini, unasema na kwa hiyo wewe umefuata nini? Hebu niongee kama mwanaume. Why you get me my home?
Ah, hey. Nilikuwa nasubiria upande level hiyo hiyo mpumbavu wewe. Nikunyooshe. Wewe unadiriki kutembea na wake za watu, hujui tunawagharamikia vipi? Hujui tunaweka miradi gani kwa wanawake wetu. Unakurupuka tu mpumbavu kisa umeona chuchu saa sita huku nyuma mpododo, eh?
Sasa mpododo wewe una mpododo na makoti haya. Kavae nguo za kueleweka basi.
Oh. Kumbe unautaka. Ndio maana mke wangu kila siku ananinyima unyumba. Wiki ya tatu hii namuomba mke wangu basi nisaidie unyumba kidogo. Anasema mimi siwezi kukupa. Nika make sense. Nikasema kwamba hii ngoma hii kuna mtu anakula hapa. Nikafuatilia fuatilia we. Nikakuta siku moja unacheza kama mbwa, unacheza midako tu hapa. Nikasema wewe nitakunyoosha mpumbavu wewe. Sasa wewe nitakunyoosha namba 7 wiki nzima hii nakunyoosha wewe.
Shisha kwambia mwanangu.
Sema issue ni moja tu.
Eh.
Mzee tunashindwanaga. Mimi sipendagi makelele. Na unajua.
Basi.
Funga bakuli lako. Uko ndani vipi kinaeleweka?
Huko. Nimechemsha miogo. Ipo miogo pale sebleni.
Kuna chai chai hivi.
Chai bado, chai bado.
Alafu mwanao yuko wapi faza?
Ah, leta sijui kaenda wapi naye. Si anaamka. Yeye akikurupuka tu hayupo. Kama vile gari imekosa breki.
Aliishi kwamba mwanao mimi ananiletea dharau. Habari za kusema mimi naenda kutafuta nini 200 300 nije nitoe bakuli hapa watu wale. Afu yeye haonekani nyumbani. Hizo dharau hizo. Na unamfuga mfuga.
Simmalizane. Mimi nakuamini mmalizane huko wenyewe kwa wenyewe. Wanangu wenyewe nakuaminieni.
Kwa hiyo unataka mwanamke akupe unyumba na koti hilo. Unataka kama panya kafa ukipanda kitandani. Unyumba gani wewe labda upewe uchoo sio unyumba. Upewe uchoo. Shenzi ni. Unataka upore bajaji. Shenzi ni. Kwa hiyo haya mke wako amekwambia amekuja hapa.
Iko hivi. Yaani mimi ndo shehe mtaa huu. Nitakuchinja mchana kweupe bila bismillah. Nitakunyoosha mpumbavu wewe na nitakupindisha namba 7 ili uamini kama mimi nina hasira na ugwadu.
Njoo spidi. Njoo mbio. Kimbia unachelewa. Kifate kifo kaka. Si tuko nyumbani hatuna muda hata wa kuua unatufuata.
Yeah.
Kwenye ukoo wetu kesi kubwa, laana kubwa inayotafuna kile kizazi ni mauaji. Yaani nikikwambia mauaji, jua tu kwamba kwenye nyie unakuta ukoo mwingine una kizazi kimelaaniwa pombe, kizazi kimelaaniwa sijui malaya, kizazi chetu kimelaaniwa mauaji. Jichanga, njoo mbio ndugu yangu. Njoo ujifie zako ukapumzike kwa Mungu, maisha yenyewe magumu. Fanya haraka ujifie kaka. Umevaa koti Dar es Salaam mchana unapigia wanaume kelele.
Hey, oya. Hauna fegi hapo.
Ah, kumbe una kiu ya sigara. Maneno yote ya kumbe una kiu.
Na nilikuwa na kutesti tu. Ungejichanganya tu uweke mikono yako mfukoni, hey, huku sura ungekuwa umeshaniachia wazi. Bonge la banzi, sasa hivi ungekuwa ndani uko unaugulia maumivu. Panga boy wewe.
Naondoka, nikirudi hapa nitakubalalua hadi uombe po.
Ah, utaweza kurudi kavae nguo zingine bwana. Kavue makoti, makoti kama mlinzi.
Uchelewe mimi nikikiwasha hapa unaanza kuona wewe kwamba mimi namuonea. Mimi ndo nakupa taarifa hiyo. Siku utakuja nikitibue hapa. Ngea na mwanao sasa sikiza kwanza wewe kula hiyo biogo nini weka tumbo lako fresh. Kama kuna mazingira ya chai chai nini malizana nayo. Weka tumbo lako fresh mimi nakuja nikatafute mazaga zaga nyanya nyanya nini tuje tutoe kitu.
Haya.
Piga
Ai, mama ai.
Piga dai.
Ka.
Faza shusha hii.
Una nondo mwanangu mkononi?
Shusha hii faza.
Ah, kashushie mtu mwenyewe.
Shauri yako unachelewa kuja mjini.
Ka. Huko vitu vyote huko unga, mchele nini wewe lete tu.
Baridi.
Nile. Haya mama baadaye. Haya mama. Ah, mwanangu mwenyewe nakupenda. Ah, hey. Ah. Watu zaeni, lakini mimi hapa sijazaa. Bwana hata nikabadilisha na mbuzi ninywe supu kwani mtoto. Mtoto haeleweki. Mtoto kama dume. Kanipiga tano mpaka vidole vinawaka moto. Ah! Zaeni, bwana ningebaki ukibaki ngumba hasara. Ukiwa na mtoto kama hivi tena shekela. Ah! Toba, msama sema mpopetekeleka.
Hey, japo tuna shida ila bata kama mbele, kwa ndinga kali kali tunakula tu misele, usiulize kuhusu bebe ni magoli kama Pele, yani mimi na wanangu kama pete na kidole, tunapopata dili hatugopi jichanganya kama kali.
Safari ni safari, iwe ya usiku, jini ya baskeli au daladala. Ah, nakumbuka mbali sana, niko zangu Iringa enzi hizo nini. Ah, jamani.
Ah! Iko hivi mwenyekiti, hapa ni nyumbani kwako na ninapajua vizuri ipasavyo. Usinione mimi sijavaa miwani kwa jasioni. Naona. Sema miwani nimeisahau nyumbani bahati mbaya. Figisu figisu. Na huu ni uchawi. Mimi nikianza kulogwa tu, nyota yangu inasema baba kaa ukwaju unalogwa. Na anayekuloga yuko uchi au amevaa nguo. Tumeelewana vizuri? Mwenyekiti, huu mtaa sasa umeanza kugeuza mtaa wa mamalaya. Vimalaya vidogo vidogo. Kijana wa watu sijui umemtolea wapi, mjinga yule mpumbavu amekuja. Cha kwanza tu anaanza kutembea na mke wangu. Hii wiki ya pili mke wangu ameninyima unyumba.
Bana, mambo vipi Peskali? Unajua bana, kwenye prosper za wanawake, yani zile Facebook way, wanawake ambao ni imara sana. Yani ninavyosema mwanamke imara kwamba hata ikitokea yani tumeunganisha maisha yetu kwamba mimi wewe, wewe mimi. Tumeambia wazazi wetu kwamba love forever, mimi na wewe ukaenda kwa wazazi wangu ukaambia love, wewe unafaa. Pisi fulani hivi mjara, afu ndo vitu vyangu vibonge bonge. Unajua wanawake wanene bwana, sifa yao moja, hawachoki, na wakichoka wamechoka kweli. Mwembamba mpaka achoke, basi wewe umechoka mara 600. Unajua bwana, unajua kwenye haya maisha ukipata mwanamke mzuri ambaye anajua tendo la maisha ya ugali, nyama ni vitu samani. Wewe ni nani?
Endelea babu, vipi?
Samani, afu uzuri sijafikia kuomba tendo, kwa hiyo hapo ndo usalama wangu.
Babu. Basi unaongea hapa babu, mbona ulikuwa unaongea unajiamini, imekuwaje tena?
Sawa, ila sijajua kwamba nilikuwa nimesahau kwamba nilikuwa Buguruni. Samani ndugu yangu. Samani kwa makosa lakini.
Babu, sisi tunaongea, wewe endelea kuongea.
Sawa, nishaye kukosea kwani tofauti na leo.
Sasa sikiliza mjomba.
Nilikuwa sijui kwamba ndio uko hivyo. Naomba nisamee basi.
Ah, wewe umemind fida. Wewe Oya, hey, njoo tuelewane. Asa wewe si mjanja, wewe si mwenda wazimu. Puzi mmoja mimi kichaa nakwambia na nitakukamata na wewe. Wewe mwenda wazimu unaletea makalabasha kalabasha baadaye.
Nahangaika. Kitanda kitanda na mimi. Nikilala mguu juu ya dari, kichwa chini. Umeelewa mwenyekiti? Kijana yeye anazidi tu kutembea na mke wangu. Yaani kama mfugo, nimemfugia, alafu mfugo umeanza kunenepa, yeye anakuja tu kula nyama. Mwenyekiti, sina maneno mengi ya kukuambia we mpuuzi. Ila mwenyekiti nikutukane tu, we mpumbavu. Mwenyekiti mpumbavu, yule kijana mpumbavu, yani wote pumbavu, nyama ya mbavu. Sio kwamba ati nimekosea eti kukutukana, narudia tena mara nyingine. Mwenyekiti we mpumbavu. Sawa? Na ukikaa vibaya na kulamba. Nikuthibitishie kitu kimoja. Wewe na yule kijana mmehusika kutembea na mke wangu. Maana yake wewe na yule kijana wote wake zangu tu.
Full stop. Wewe mke wangu na yule kijana mke wangu, na mkikaa vibaya tu, wewe nakula mzigo na yule kijana namla mzigo. Nimemaliza.
Hivi ni balaa gani hili lakini? Hivi huyu kijana amekuwa nani mpaka vijana wadogo wanakuja kunitukana mimi? Alafu mimi ni mtu mkubwa, mtu wa serikali. Ni kwa sababu ya huyu kijana mdogo mdogo kasukuta sukuta nywele ka migomba ya mianzi sijui. Ngalinzela ya umile kumbele. Sasa huyu kijana, ngoja, dawa yake inachemka. Yaani dawa yake ninachemka, nitakata ile miguu mirefu kaa swala. Kwa sababu sasa naona anapofika sio mahala pazuri. Kwa sababu mimi sasa na heshima yangu sasa inapotea. Sema ndio hivyo, vidili vishaanza kuja kuja vidili vya hapa na pale. Anyway,
Mwanangu, hivi hao mademu wa mtaa huu wakoje? Ujue jana kuna demu nimemuona pale kibonge bonge hivi, ana pensi nyeupe, nikasema ah, ndio vitu vyangu. Vibonge hao wachoki. Nafika ule demu mara saa ngapi asinitolee sigara huko. Akanitolea sigara hivi, kumbe ni muuni wa kutupwa. Yaani kwanza pale picha linaanza, nimemaliza tu kuongea na muangalia hivi, kashaniangalia na masigara, akasema inabidi nikimbie ndugu yangu. Yaani jana ulikuwa msala ule.
Juma, wewe nikwambie kitu kimoja. Kwa jinsi ulivyonielezea tu, huyo dem nishamfahamu. Na anajulikana huu mtaa wote huu, tabia zake zilivyokuwa chafu. Bila shaka huyo ni Sekela.
Animuni.
Sasa basi, wewe endelea naye tu. Yule dem ni balaa ndugu yangu. Nakwambia mapema ili baadaye kikutokea usije ukasema kwamba hatujakwambia. Yule ni hatari. Ni hatari dunia ya mwisho. Ana akili hizi mbili tu, moja ya kula, nyingine ya kwenda chooni.
Ah, mna shida. Kumbe ni hivyo basi, mimi nitakomaa naye kwa sababu ni mwanamke, yaani simba na ukali wake ule, lakini anapewa mimba anazaa. Sasa yule nani? Mimi mwanaume bana, mimi nakwambia yule naishi naye na uhuni wake ule ule mpaka nihakikishe napiga au namuoa. Sababu mimi siwezi kuona eti demu mkali eti uhuni wangu kuvuta bangi ni nini? Bangi ni nini? Bangi ni nini? Lazima nimle mimi bwana wewe.
Hivi unachukulia ni kitu rahisi rahisi sana eh? Ngoja nikwambie, yule dem baba yake tu mzazi, baba yake mwenyewe tu mzazi anamuogopa. Anamuogopa kinoma. Na hapa mtaani tabia zake zinafahamika.
Ah, mimi napiga bana, mimi sijali.
Kama ulikuwa na mpango wa kujenga naye familia au kuanzisha maisha, achana naye, sikushauri kwa hilo.
Sema mwanangu, mimi sijali, simba na ukali wake wote, lakini anazaa. Yule demu mimi nimemuelewa, hata kama anavuta bangi, hata kama nina, mimi nitahakikisha kwanza napiga, afu mengine baadaye.
Sasa nisikilize.
Simba na ukali wake watu wanamzalisha huko. Na unakuta kabisa simba wanaenda wanajifungua porini, manesi ni simba wanashikashika. We, mimi yule naoa. Na uhuni wake wote ule mimi naoa mpaka nimpate.
Endelea tu. Unachokitafuta utakipata. Hizi nywele hizi zitanyonyoka, zitakuwa nyekundu hizi.
Sawa, nitapata nini bwana? Mwanamke mzuri, yani wewe uhuni wake ndo watu wasiishi. Yaani kisa muhuni si tusiishi. Yaani na uhuni wake na uvutaji bangi wake na ulevi wake. Mimi naishi na dawa ya muhuni, dawa ya maji maji, dawa ya muhuni muhuni.
Pesa nasaka mimi, vitu pange matumizi, bila shaka sio mzima umetumia vya kusizi. Waiter shusha baba, sio kitoko tangawizi, pale peleka kuku moja moja kwa machizi, kisha vuta kreti lidondoshe pande hizi. Ah. Wanangu pesa zipo leo ni mwendo wa kutambo.
Ah, ngoja. Vipi babu? Vipi? Mbona mbio nyingi sasa? Oya, njoo babu tuongee. Kwani vipi bisi chiji? Ushaambia mimi nakula jaba za watu au vipi? Mbona unaleta majege kabegi? Mbio ndefu, miguu yenyewe mirefu, hiyo unajionaje kwanza kwa mfano?
Amna. Haki ya Mungu tena mimi mtoto wa marehemu, kusema ukweli tu dadangu. Mimi sijaongea naye chochote, mimi unanilaumu bure tu kama unanisingizia unanilaumu. Mimi sijaongea naye chochote. Maswali ni ya kawaida tu nimekutana naye lakini hakuna kinachoendelea, hakuna.
Oya, mbona unajimaliza mzee?
Si mzee wangu, nimetoka nimehamia mtaa. Wangu imekuwa vigumu sana kupata demu. Yaani unajua ugeni tena.
Kwa hiyo sijui huyu ni mke wa mtu, huyu ni nani. Kwa hiyo nimekuwa nimeishia kwenye nguvu zangu zote kwenye sabuni.
Ai, ai, ai. Mjukuu wangu sabuni mbaya, mbaya.
Yaani ule mche mimi kwa siku, kwa wiki na umaliza mche ule wa 2500. Jamaa. Kwa hiyo kinanipa ushida kupata mwanamke kwa sababu ya ugeni, yani sijui ni mtongoze nani, sijui nani ni nani, maradhi nani anayo, huyu hana. Kwa hiyo ibidi tu nibezi kwenye sabuni, soap soap yani. Sijui wewe kama ndugu yangu utanisaidiaje kwenye hili swala.
Hilo ndo shaka limeisha. Na mimi mkuja wangu kitu sahihi. Kuna chula, bonge la chula la maana. Ana mtu wala nini? Bonge la mtu. Mimi nitakukabidhi. Katulia hatari.
Sasa chura liko wapi?
Mwanangu.
Wewe jimaliza. Malizia hiyo story. Nani wewe kwanza?
Kuna tu naniliu Juma yule naniliu Juma.
Juma ndio nani?
Kuna yule mgeni. Mgeni wa mtaa. Mgeni wetu mtaani.
Sasa huyo ndio namtaka. Si video ya Virasta.
Huyo huyo.
Unajua mahali anapoishi?
Juma. Yule anakaga tu pale. Kuna duka tu pale mbele anakakaga pale. Na kuna benchi hivi karibu kuna kijumba hivi anakakaga pale pale mtaani.
Basi kutume ukamlete.
Mimi. Baba kanituma ningeenda lakini baba kanituma tu hapo.
Mtoto wa kiume unatumwaje na msho wako wewe vipi wewe?
Siku nyingine basi nitaenda. Kweli haki ya Mungu nitaenda. Haki ya Mungu.
Kula ndefu. Chimba. Oh, kimbia, potea tena usipite tena hapa kata stimu hiyo. Falai. Ndio mambo ya kibajengeka mtoto wa kiume unakimbia. Kwa kike shakuzagamua mimba 8.
Katulia, katulia. Kasoma chuo. Chochote unajua kamaliza. Ana akili hatari. Anajua Kichina, Kijerumani, Kifaransa, lugha zote anajua. Kasoma. Kwa wewe mtaendana, jinsi mlivyo na wewe mtaendana.
Basi poa, imeisha.
Ondoa shaka mjukuu wangu.
Nitaenjoy maana mwanangu sabuni mpaka yani nahisi yani da napoelekea naenda kuharibika.
Sabuni sio mzuri, ukina nani ile inakuwa fupi.
Na ishaanza kuwa fupi, sio uongo. Ishaanza kuwa fupi.
Hilo ondoa shaka.
Kwa sababu ya sabuni.
Sabuni inakondesha afa inarudi nyuma.
Basi mpange futani.
Basi usijali. Hilo limisha mjukuu wangu. Papai.
Zile.
Haya.
Mina wanangu tuna bang bang, mina wanangu tuna bang bang bang, mina wanangu tuna bang.
Mjukuu wangu umefika muda mwafaka. Mdaki ndo kurudi kazini.
Kwa hiyo unaniambia akija hapa ulishampanga tu. Sasa sikia mzee. Mimi kidogo nina kipengele pale nyumbani. Kwa hiyo utanipisha basi chumbani kwako nimalize kabisa, ni mwanao namaliza naye kwako ndani. Mimi nitakupoza wewe.
Wewe umerogwa nini? Chumbani kwangu mimi huyu mwanangu.
Sasa mimi huko yani unamwambia tu yani swaga inakuaje? Nenda ndani kwangu kanichukulie koti afu na mimi unaniagiza huko huko ndani.
Kenda kwenye mahangaiko yake sasa hivi anarudi.
Kwa hiyo ni mtu.
Mtu wewe mpaka minene minene. Huyo.
Sasa.
Hey, mama, hey, hey, mwanangu. Mwanangu mpaka huko. Ndio mwanangu.
Vipi tena hapo basi?
Mwanangu, unajua yule jamaa ulimaliza naye.
Vipi hapo?
Unamjua huyo?
Usiseme.
Ngoja kwanza, alikuwa anakuambia nini mzee?
Mzee.
Usiseme!
Ngoja, mzee alikuwa anakuambia nini? Zungumza.
Sikiza mzee.
Usiseme!
Sikiliza mzee. Sikiliza mzee. Unajua mzee huyu mtu, kumbe sio mzee.
Babek. Rabish. Oh, amekimbia au sio? Mimi na nyie. Humu tu.
Mimi kuna mtu anipiga simu ndo akakimbia.
Ya uko unafanya mishemishe au sio?
Mishemishe unajua mjini mipango mwanangu.
Simama faza, tukaombe.
Ah, jembe langu mwenyewe.
Jembe.
Mwanangu.
Baridi.
Jamani mwanangu, ninyanyuke.
Nyanyuka baba.
Ninyanyuke mama.
Inuka baba.
Mwanangu wewe. Unanifurahisha wewe jembe. Wewe mwanangu jembe hatari nakukubali.
Sana.
Mishemishe zako hatari. Hii hapa itano.
Hii hapa hii.
Ah, come on. Hey, kama chuma hiki.
Twende.
Mama wewe toba hadi mara kufa.
Bwana mdogo, toka umefika hapa mtaani, taarifa zako sio nzuri hata kidogo. Kwa sababu ni unasumbua sana. Kitu kiingia huku ni wewe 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 wewe, watu wanalalamika kuhusu wewe.
Nimesumbua ni yani mwezi au ni?
Unatembea na wake za watu, vibinti vidogo, vitoto huku huku huku, yani unachafua chafua tu, yani ushachafua chafua mtaa mzima.
Sasa mimi nifanyeje? Na wewe mke wa mtu anaitwa nani? Alafu hata kama natembea na mke wa mtu, wao ndio shobo zao, shobo dundo, wanaingia ndani, wanashoboka, wanaangalia rasta. Mimi sina muda wa mke wa mtu. Mke wa mtu akishoboka mimi naishi naye. Alafu wewe dili na mambo ya serikali, yani angalia mtaa wako umepungukiwa maji nini. Sio unadili na mambo yangu mimi, hata kuchosha mwenyekiti.
Sasa mshua unajua nini hapa?
Ndio mwanangu, wewe jembe.
Hii tunapuliza.
Na?
Tunapuliza hii. Piga mzigo.
Nipige? Ah, mama nitaweza.
Mshua vipi?
Haya.
Hii nimekuhurumia mimi. Sina adhabu nyingine ya kukupa, ndio maana nakupa adhabu hii. Yaani hapa ukileta tena bajegeka bajegeka hapa kuisha. Unajua. Kabua. Kabua.
Ah.
Kila siku unajifanya mjanja wa maneno kama unapiga ya kuiosha.
Mwanangu we. Bismillah.
Lazima lamini hizo.
Hey.
Hiyo.
Hey.
Hiyo. Inakolea mshua. Hii tunaburuza. Ewa. Sasa.
Kitu.
Kitu pata.
Mama.
Faza usije ukapandisha maji ya kwenu.
Kenya, Uganda au Malawi.
Hiyo. Utajua kama cha Arusha, cha Moshi, kama cha Tanzania.
Cha Mwanalumango.
Sema kitakuwa cha Buza.
Shika.
Nishike.
Shika.
Vipi?
Shika, shika, shika.
Hapo kuna heshima au bado?
Mwanangu. Naona niko baharini.
Kijana, naona bado unakuwa ni mjeuri, kwa sababu hata taarifa zako hapa mtaani mimi sina. Alafu unaanza kuongea ongea tu, unaongea ongea tu. Eh? Unajiamini nini kijana?
Wamezidi bwana, wamezidi. Mimi nakwambia wamezidi, wamezidi. Elewa kwamba mimi sitembei na mke wa mtu. Na hata nikitembea na mke wa mtu, mke wa mtu mwenyewe ndio kataka, mimi nitamkataa. Kitu nimepewa bure nikampe mtu kwa masharti. Ah, mimi siwezi bwana.
Sasa kijana, naona unataka kunipanda kichwani. Kitakachofuatia mimi nitakupiga bastola. Wewe unajua mimi ni nani?
Sikiliza, wewe si mjumbe nani akujui bwana. Sikiliza, mimi sijatembea na mke wa mtu, na hata kama mke wa mtu ameshobo zake si tunapaswa. Elewa.
Sasa kijana, naona unakoelekea ni kubaya. Nitakachokifanya hutosahau kwenye maisha yako yote.
Kama niko kwenye bahari naelea.
Unaelea. Ogelea fanya.
Piga mbizi.
Ogelea, ongezea hii.
Inatosha.
Kunguta, yaani ukikunguta hapa ndio.
Wanakuja, wanakuja. Uone hao mama? Ao, ao.
Au sio? Kweli umekolea.
Ao. Njoeni, njoeni. Wewe mwanangu, wewe wenza Yusufu, mimi Shamashauzi.
Au sio? Au sio?
Langu jicho, langu jicho. Nimesemili sasa nimeshinda. Ah. Wenza Yusufu mie Isha Mashauzi.
Hapo ndio ulikuwa umefeli. Fanya.
Hiyo, hiyo. Sasa mama nikwambie kitu. We Juma, Juma sijui Wenza Yusufu nikwambie kitu. Mimi nataka kuolewa. Nataka niolewe.
Mzee Jawe.
Yani mimi na wanangu kama pete na kidole, tunapopata dili hatugopi jichanganya, kama kazi ya halali si wahuni tunafanya. Pesa nasaka mimi, vipi upange matumizi, bila shaka sio mzima umetumia vyako Wizi pale peleka kuku moja moja kwa machizi.
Sasa unasikia mwanangu? Mimi nilijua kabisa nakuja kuonana na wewe na nakujua ni muuni, kwa hiyo nimechanganya hapo. Umeona hii nimechanganya. Na mimi nimetaka nipasuke kichwa ili nikiongea na wewe unielewe. Sasa sikia, kuna demu moja hivi kibonge bonge. Nahisi utakuwa unamfahamu. Yule demu ananizinguaga sana, afu ni demu fulani ambaye hajui kwamba mimi mwenyewe namiliki kikosi cha magaidi, kikosi cha wauni. Nataka nimfanyizie, yani nimfanyizie mambo mbaya, yani mambo ngebe, mambo mbolilo, yani nimletee mbolilo, mbolilo balalo, nimletee songonyo, nimletee sonko, nimletee bongo, nimletee janko, nimletee sankoko. Unajua nini? Sasa sikiza, mimi nataka ukamfanyizie. Hii ya kwako hii. Fanya unavyojua, mfanyizie. Geza. Maliza yani. Sio yani ndo unaenda sasa hivi, si ndio?
Hey, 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 mama. Eh?
Sasa wewe jao kinazi.
Jau? Nimfanyeje mwanangu?
Yaani mzee mimi yayusho.
Si unaniambia jembe langu, nimfanyeje jembe langu?
Pafu mbili tu, pafu hizi. Be, pafu be. Mzee umekata moto. Afu ndio unataka wanaume. Kweli mzee wangu.
Mie mama?
Ah.
Na ukubwa wangu mie, mimi nitakuwa naume. Mie kidume cha mbegu. Ah! Sio mimi.
Kwanza wewe jau kinoma.
Eh? Sio mimi mama, mimi siwezi mimi mwanamume nitaka wanaume, mimi jembe mvi kama hizi. Haya. Mimi mwanamume nimfanyeje huyu mwanamume?
Yaani ukifika mlambie afu kita hivyo hivyo mlambie. Unashindwa kumlambia mlamba afu peleka. Sonko yani.
Oh, sikia. Nataka kwa nimalizane na wewe.
Sikiza, mimi nimekupa hela, nenda kampe ule, sio mimi. Mimi unanigeukiaje wewe vipi? Kampige ule demu kibonge, sio mimi.
Kwa unanichagulia mimi mtu wa kumpiga, si ndio?
Basi samahani, naomba hela yangu basi. Naomba hela yangu, wewe usitaki kufanya manuva, naomba hela yangu.
Kati ya hela na kifo bora nini?
Sio, sikiza.
Nakuuliza kwa mara nyingine, kati
Wote bora wewe, wote bora mtoto.
kwa shamba tu hapo. Yaani kabisa mimi nimkatae mwanangu kabisa kirahisi kisa pesa.
Unakataa.
Lazima nikatae.
Umenizalisha kinyama. Ngoja nikuonyeshe. Wewe unabisha. Nini?
Toba.
Wewe nani kopi? Eh? Sema faza.
Kweli ni minga cha kike. Mtume roho yangu. Mie.
Faza.
Mimi nataka mume. Hadi kote mtaani.
Mtaani mzalishe nani? Nikutia mikwenzi, nikutia mibuti hapo. Nilichofanya kukusaidia ni kukuweka begani, kukutua hapo. Umelala we, pafu be.
Basi mwanangu ameisha.
Chana hayo mambo mfaza. Wewe unajifanya tantalila nyingi mjanja mdomoni lakini hauna kitu.
Basi mama.
Ausha.
Mimi nataka wanaume. Mtume. Nimeumbuka. Na mviizi kweli mwanamume mimi anipalapate. Mama.
Mwenyekiti. Wewe mwenyekiti, sasa hivi tunaanza kukosana. Mwenyekiti wewe ni mpumbavu. Yaani sio wewe na yule kijana wote wapumbavu. Pumbavu enda wazimu. Yaani mwenyekiti, swala dogo kama hili umeshindwa kulifafanua, eh? Umeshindwa kulitafutia hadi nachanganya maneno. Umeshindwa kulitafutia ufumbuzi. Eh? Haya umefuata nini hapa?
Sikiliza kijana, haya mambo madogo sana. Mimi nimekuambia swala la mkeo, mimi ninalishughulikia. Sijui unanielewa? Yaani mimi silali usiku na mchana kwa sababu ya jambo lako. Sijui kama unanielewa. Na mimi nimekuita hapa ili niweze kuzungumza kwa sababu hamna kijana mwingine zaidi yako hapa mtaani ambaye mimi nitaweza nikaongea naye. Kwa hilo jambo, yani wewe hilo limeisha kabisa. Niamini mimi kama mwenyekiti wako. Kuna kitu nataka unisaidie. Sijui kama unanielewa. Nitakuachia chochote kitu. Hela hizi laki moja moja, mbili mbili, tatu hizi nini hazitopiga chenga endapo utanisaidia hilo swala. Na nitafurahi sana yani.
Hapa mitikasi vipi?
Hapa mitikasi safi tu kama unavyoona.
Kamatia huo.
Sheria.
Vipi hapo?
Ndio sito.
Umenifuata hadi huku?
Wewe vipi hapa?
Oh, unamjua?
Hiyo mi familia yangu, kwani vipi?
Ah, ikavu kinoma huyu.
Au sio?
Mimi naondoka hapo usiku ushe.
Wewe ni mikavu au sio?
Ah, usiku ushaingia.
Kwa hiyo mwanangu huyu jamaa akaniletea mitikasi sio. Alafu mimi sibaitishi hiyo michongo wala nini. Huyu jamaa akafika kule na vidredi vyake, mwambie mimi nitakuja nimjoe nimbakize pala. Mimi sio fala.
Hapo sasa umeongea. Wewe ni mshikaji wangu sana, damu yangu, afisa habari wangu, mchumi wangu, kitega mapesa changu, sijui stakabazi, kameramani wangu, yaani wewe ni kila kitu changu. Hapo umenena, umesema mke wangu anarudi nyumbani. Safi, tumeelewana. Na kuhusu pesa maokoto 100,000, 200,000, 300,000 naweza nikazipata muda wowote nikishapiga hilo dili. Haya, dili gani?
Hapo sasa ndo umekuja kwenye jambo lenyewe.
Ah! Hey. Ah, hapa huoni kama utayatimba wewe? Yaani ile dude lote ile uchukue wewe. Ah ah. Hata sikushauri hata kidogo. Labda ungesema basi hata vidogo vidogo hivi vichenchede, mali ya serikali hivi. Sawa, hivyo naweza nikakuletea na pesa nikapiga. Lakini kwa dude kama lile, sikushauri hata kidogo.
Yule pale ndo ananifaa mimi. Hivi vidogodogo vya nini hivi hapa bwana vinasumbua. Mimi unajua ni mtu mzima. Sasa nitakavyochukua hizi digidigi hizi bwana hizi tuanze wewe kusumbua. Nataka chips mayai, sijui nini na nini na nini. Mtu uzima dawa. Sijui unanielewa. Mimi naitaka ile yenyewe ile. Si unajua tena yale mambo yake nini. Akifika hapa kwangu lazima akae. Lazima nimpe maneno ya kiutu uzima. Yule ni mtoto wa kike tu. Ule ni ulembo lembo tu. Sijui nini na nini ananata, sijui amevaa vipenzi vya nini vile.
Siku nyingine usiniletee habari za kibaba. Au baba saizi wako leba huko wanashusha mizigo yao. Au sio bana? Ehe, mimi mwana tu kama hebu shika.
Sawa. Haya, yani omba 26 namba.
Piga.
26 kipaji.
Namba.
Buruza buruza.
Mule mule.
Buruza.
Tulia sasa.
Kwamba
Hapo fresh.
Tulia.
Sasa hapo kwanzia leo mimi na wewe marafiki fresh
Rudia tena.
kwa sababu yeye
unyama. Wewe piga kitu buruza.
Vuta tena. Vuta tena. Usitoe moshi ovyo ovyo, tolea puani.
Peter, wewe maliza na naye.
puani.
Mimi hapa shamaliza yangu.
Imeisha hiyo familia yangu.
Kwamba lazima nitolee puani.
Puani. Yeah.
Sasa sikia, hii kitu unaweza kuwa ipe akili. Umesikia, umenifuata?
Yeah.
Kwa hiyo ipe akili, itume sehemu, itume kulima, itume wapi.
Mbona kama unakuja unarudi? Yaani unakuja unarudi. Yaani kama vile mimi ni gundi afu wewe mtalimbo, unakuja umelala jolo, unakuja umelala jolo. Hapa kazi tutapiga. Lakini kwenye hii kazi inabidi sasa na wewe uwe na akili ya kujiongeza. Aya, wewe mtu kama yule nakuleteaje amevaa manguo kama yale? Nimlete akiwa kwenye swaga kama zipi ili we mwenyewe baba chombo kikija una kizoom in, una kizoom out, hadi wewe mwenyewe unaelewa somo. Nipe udaku.
Hapo sasa ndo umefika penyewe. Unajua heshima ya mtoto wa Kiafrika inatakiwa avae gauni, ikiwezekana jifunge na kilemba kabisa. Hiyo ndo heshima yetu sisi wa Afrika. Kwa hiyo vile vingine anavyo vivaa vile ni urembo tu. Alafu vile wanavaa watoto wa kiume sio watoto wa kike. Kwa hiyo wewe muelekeze hivyo ili akija kwangu aje kiheshima. Ni unajua ni mtu mzima, lazima niongee naye kiutu uzima, na lazima tu atanielewa, na hapa lazima tu atapoa.
Yaani katika watu wenye mission impossible ni wewe. Yaani wewe una mission impossible kabisa, failures. Kwa sababu wewe umeniambia kabisa una mtoto piskali, chuchu konzi, marududa. Lakini mtoto anakuja pale ndala, yaani ule mwanao sio chuchu konzi. Zile ndala tena saa 9 alfajiri panaanza kukucha. Wewe mwanamke gani ule?
Sikiza nikwambie mjukuu wangu. Yule mimi ndo mnaendana, afa unasema mimi unapenda bonge.
Sasa bonge sio lile ile bonge zito afu bonge mibangi. Yaani ule sio bonge tu, bonge mibangi. Demu anakoka tanuru kila, yani mimi kuna ule sasa kabla ya kuniunganisha mimi nishakutana naye. Ila mwanamke tanuru mdomoni.
Yaani unaweza kitoa moshi hivi, unaweza ukajua mvua inataka kunyesha. Ah, mwanamke gani?
Kani pale nilivyoondoka malizana vipi?
Nakwambiaje, mimi nilibidi nikimbie kwa sababu yule mwanamke mimi tanuru. Hivi mwanamke anakula bangi muda wote, hata hiyo romance mnakisi saa ngapi?
Sasa siza nikwambie sasa.
Unakisi unaungua mdomo.
Nishakula mimi na mwingine mwembamba hivi.
Wewe una wewe mzee, mimi siwezi kukuamini kwenye kama unataka niamini wewe sasa hivi itabidi umshike mkono uje naye, sio nipeleke kwa kwako pale, siendi. Lile gurudumu sasa likanidondokea.
Hizi dili zingine sasa mbona kama zitanitokea puani? Mimi nikaambie lile dude livae gauni. Ah! Mbona kama yatimba? Basi sawa. Dili lako tumekubaliana A to Z. Yaani maana yake tumeelewana 1 mpaka 10, 11 tujafika baba. Sawa? Iko hivi. Dili zangu naanzaga na advance. Hebu anzisha basi mchakato. Nipe advance kidogo.
Ah, we bwana usiwe na wasiwasi bwana, kwani wewe una wasiwasi na mimi bwana wewe?
Ah, wasiwasi ndo akili mwenyekiti, usinifanye bwege, sawa? Kama unatoa advance sema, kama utoi niondoke. Unanipa advance unipi?
Kijana huyu na wewe naye bwana wewe ujue mimi wewe kijana ndo naye kuaminia. Alafu sasa usiponiamini mimi utamwamini nani tena? Eh? Ah, anyway. Vijana wa siku hizi na nini nani? Ah, shika hii hapa hii. Shika hii hapa hii. Weka mfukoni basi, unataka sasa nani na mambo mengine nani bana wewe?
Hela mnazo lakini kuzitoa ndo mnaanza kugoma goma kugoma goma. Yaani mimi wewe ulivyokuja huku mapolini nikajua sasa umekuja kiugomvi. Hey, mwenyekiti, ningekutandika. Yaani hadi ile ifikia hatua kama umerudi kwako ungekuwa unatembea hivi, kiuno kiko juu kama nyigu. Alafu mimi nakuwa naipitishia kwa chini.
Bwana wewe nawe matani yako bwana wewe. Ah, kijana huyu naye bwana huyu. Nenda kafanye mambo, mimi nizagamule bwana. Mimi na mwezi mzima bwana sijafanya hayo mambo.
Sio wewe kila mada vako, unaelewa ninachokuambia?
Huyo mwembamba mzuri.
Ah, wewe mwembamba gani? Mimi nishakwambiaje? Mwanamke sasa hivi nayemtaka nitampata mwenyewe. Kama una demu mwingine basi nionyeshe, lakini tofauti na ile gurudumu. Sikiza, yule gurudumu mpe huyo ambaye havaagi viatu anashika.
Habari za sasa hivi?
Salama.
Sio habari ya sasa hivi wewe unaniuzi. Kwani uvae viatu na umebarikiwa miguu? Wewe shetani nini?
Umri ndugu yangu.
Shetani wewe.
Umri kaka, umri.
Shetani wa Yanga wewe.
Achana na njoka hapa tumbo tuongee.
Kaka. Habari za sasa hizi ndugu yangu.
Ah, salama.
Mzee mwenzangu.
Ndiyo mzee mwenzangu.
Nimekuja hapa sasa, nataka tuzungumze kuhusu binti yako.
Ndiyo. Ndiyo, nakusikiliza.
Sasa yule bwana atakuja akuweke matatani kwa sababu imekuwa kama gumzo hapa mtaani. Yaani kila mtu anamuogopa yeye. Kila mtu anamuogopa yeye kaka. Kweli. Na wewe unasema nina mtoto.
Nakusikiliza sio ucheki, nakusikiliza ndio nimetulia.
Ah! Oi, ni bangi.
Mjomba, kila ukija lazima unipe jina jipya au sio?
Unajua kwa nini nakupa majina mapya? Yaani we kama kinyonga unabadilika badilika tu. Ulikuwa kijiwe kule, kijiwe cha kule chini. Ukahamia ukaenda kijiwe cha pale juu. Kwa kuwa pale chini kuna mwarobaini. Sasa umevuta vuta harufu ya ule mwarobaini we, sijui umekupa harufu mbovu kaamua uje huku. Sasa huku we ulivyo pisikali hivi, sio atakubaka wakushone wewe huku.
Ah, babu. Zesheni hizo sasa. Ah? Sasa kubakwa anabakwa nani? Eh? Au wewe ndio unaamua kubakwa niite washikaji wa kushona?
Inaumiza sana kwa kweli. Lakini inakuelekea sasa. Yaani tunakuelekea. Ah, yule sio. Yaani hapa mtaani ni shida. Kila mtu anamuogopa yeye. Binti gani huyo sasa? Au mtoto aina gani uliye naye wewe?
Mimi nilijua unakuja kuna habari njema sasa unataka kumuoa umpose.
Na.
Ndio nataka kumuoa kani usikii kani mbali hapo.
Yaani mimi ni muoe yule? Yule? Haiwezekani.
Wewe unamweza kumweka sawa?
Na niamweke sawa. Sasa sikiliza. Wa kumweka sawa ulikuwa ni wewe. Na mimi nimekuja kukuelekeza ili angalau utafute namna gani unaweza kumweka sawa. Mimi yule pale kwangu ni cha mtoto. Yaani yule kwangu ni cha mtoto, isipokuwa nimekuja kukuelekeza wewe mzee mwenzangu, kama unaweza ukatafuta namna ya kukaa na binti yako ukamweka sawa.
Ah?
Yule mimi kwangu ni cha mtoto.
Mimi nimekaa naye nimechemka. Nimekaa naye sana. Kama unaweza.
Nisaidie, nitashukuru sana jirani, ukinisaidia nitashukuru.
Nakukamie. Vipi mwanangu wewe?
Ase. Hapa nimetikisa kiberiti. Kingeniwakia huku. Ha, hey. Maisha yangu ningemwachia tu Mungu. Maana huku akadude kangenipiga. Sijui ningetoka vipi huku. Basi aishe. Sasa iko hivi. Wedemu. Mshikaji. Kuna dili nimekuletea. Wewe nakupaga madili kibao. Madili. Sasa katika yale madili unapiga pesa ndefu. Sio pesa ya mtoto mtoto, sijui pesa ya kitoto kitoto ile. Wewe unapiga pesa ndefu. Alafu mimi unanitapeli. Eti njoo kesho, sijui oh what nigga, unavyoongeaga vile. Nikija kesho nakuta pesa hakuna, ushavutia mibangi, pumbavu zako wewe nguruwe, ushavuta mibangi, yani hadi nakasirikaga sometimes natamani hata nikutukane. Sema tu mshikaji. Sasa iko hivi. Kuna dili. Tena hili dili jipya. Na dili lenyewe sharti lake kubwa. Ubadilisha au nguo yako vaa gauni.
Yaani wala usijali yule kwangu cha mtoto.
Kweli?
Kaka.
Basi nashukuru.
Safi.
Kaa naye chini. Mimi nitakuwa sina shaka na wewe. Kaa naye chini kama unamweza.
Kaka.
Kaa naye chini.
Wala hamna shida.
Mimi nimekaa naye sana lakini nimechemka. Mimi namuogopa. Nimeogopa sana. Kama unamweza baba, nisaidie.
Wala usijali.
Nisaidie jirani.
Hilo limeisha, ila sasa kuwa makini kwa sababu najua we yule binti ndo unayemtegemea, kwa sababu lazima akanyakue nyakue vya watu, akiuza akuletee. Haiwezekani binti hata akikikuta kiatu anabeba, ameukuta mfagio anabeba, kweli?
Basi ndugu yangu usijali.
Atakuja kufa vibaya.
Basi nashukuru kwa hilo, utanisaidia.
Wala hamna shida, yule mimi namuweza, ni hapa tu, nikimkuta yule ni hapa.
Haya. Unamweza. Utaniua.
Kaka.
Unaanzia kwangu. Wewe jirani utaniua, mwenyewe nishachoka.
Hilo limeisha mzee Mwinda.
Haya haya.
Safi.
Safi sana.
Haya kaka.
Nitashukuru. Kama anasaidia atamweza, nitashukuru sana anisaidie. Maana mimi jirani nashukuru.
Ah? Au sio mwanangu? Ah, siku zote umepiga dili za kipuuzi puuzi huko we. Leo unakuja na dili la kunibadilisha nguo mimi nivae gauni au sio? Kwamba wewe vipi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia poa, unanichukulia baridi tu. Alafu fresh yani. Oa. Sikia.
Wewe ushaanza kupanic, hujajua dili lenyewe lina mkwanja kiasi gani. Unapigaga madili ya 6,000, 20,000, 3,000 mwisho, 4,000, 700 itapendeza. Lakini hili dili mama nakwambiaje? Wewe tu kama wewe. Wewe kama wewe, yani jinsi ulivyo tu, unaondoka na 50,000.
Oya, mawe matano. Uhakika.
Ngapi?
Oya, fresh mawe matano.
Hesabu ngapi?
Esi moja.
10. Anza 10.
10, 20, 30, 40, 50.
Safi, cash.
Ishu sikuvaa gauni baba.
Wewe piga gauni, sawa? Unaona nyumbani kwenu pale? Toka nyumbani kwenu. Vuka kizinga cha kwanza. Unaona nyumba ya mwenyekiti? Achana nayo. Sasa kwa pale chini kuna mkato mrefu pap, njia panda I means. Pale njia panda pale utamkuta mshikaji kavaa nguo ya blue. Yaani ya blue, sijui blue blue. Yaani mimi nimemwona ana blue blue. Sasa yule ndo ana dili zima. Wewe ukifika pale kuongea naye tu 2,000, baada hajakupa dili. Nakwambia pale mama utatoka na mama tena samani. Mshikaji wangu utatoka na maokoto.
Hivyo tu.
Shwari.
Gauni. Baridi. Si jirani na kwa mwenyekiti pale. Imeisha. Kwa hiyo inatembea.
Sawa. Huu ni kweli tabu. Hivi mimi kwani sikuumbiwa mwili niwe hata katapila kama kina John Cena au Batista? Huyu mama ningemshona. Anipitisha mimi mpododo akana mimi na wiki tatu mke wangu ananinyima pale nyumbani. Anaenda kukapa kale kashikaji kale. Ngoja kwanza kamalize ile dili. Akimaliza tu ile dili, ninajua kule anaenda kuliwa huyu.
Tukate kwanza aibu, mida fulani tutacheza. Leta supu ya mbuzi siyo pweza, ya nini kujibustu wakati mechi tunaweza. Mina wanangu tuna bang bang, mina wanangu tuna bang bang bang, mina wanangu tuna bang bang, mina wanangu tuna bang bang bang.
Oya vipi? Yani kuna mzigo nimekuja Nimeambiwa nitamkuta mtu mtai afu kama wewe.
Ni mimi. Yaani unaninyima usingizi. Unaninyima, nashindwa kula, nashindwa kulala mpaka kuoga kwa ajili yako.
Mimi.
Yaani kusema kweli mimi ninakupenda.
Kwa mzigo wenyewe ndio huu.
Naomba unielewe ninachokwambia. Nipo hapa kwa ajili yako.
Oya, hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi?
Usione nimesimama hapa njiani.
Bro, hivi mnanichukuliaje mimi? Nyinyi mnanichukuliaje?
20 20.
Ah, sasa uko wapi?
Sina tuende nyumbani.
Wewe kama una mwanamke mlete hapa. Mimi kwa hilo gurudumu humo ndani sifiki. Lile beleshi lako, huyu mwanamke, we, yule mtoto unaishi naye, unajua yule tanuru mdomoni. Ah, we.
Miss Commando.
Komando wapi wewe anakupigaga usikiza. Kama una demu mlete hapa. Mimi hapa si, yani siongezi hatua moja.
Basi nisubiri.
Na 2 minutes.
Yes.
Zikizidi umenikosa.
Nisubiri basi.
Nakupa dakika 2 kama upepo.
Dakika 2 nyingi, sekunde.
Changamka. Mzee anawapenda wanaye, si mwanaye ndo vichwa panzi. Ah, mtu anamhangaikia mwanaye apate bwana, mwanaye akanyoshwe.
Baba. 200.
Ah, ushamleta.
Kitu hicho. Unakiona kitu hichi? Unaona?
Turn around.
Tena sogea hapo, turn round.
Zungusha tuone.
Zungusha mwanangu, usiogope mwanangu.
Kipo.
Umeona eh?
Cha kushika kipo.
Sasa utaenda chuo na huyu ndo mwalimu wa chuo. Hatari.
Unanichukuliaje? Kila si rahisi tu. Kuna deki unakuja unaniambia vitu vya kipuuzi mimi eti.
Haya yote ni mapenzi yanayonisumbua mama.
Oya, oya. Oya, tena funga bakuli lako kubabeki. Sikiza mjomba.
Nini kwani?
Mimi sipendi dharau. Sipendi dharau tena, hizo ni dharau kuna dadake, hizo ni dharau. Hizo ni dharau. Sasa nenda tembea.
Basi naomba nisikilize hata kidogo basi.
Mjomba, mimi naongea afu unakuja unanipandia juu au sio?
Naomba nisikilize hata kidogo basi.
Unanipandia. Oya, tembea. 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 Bado upo au sio? Oya, mimi nitakuja ku Puuzi wa aina gani babe? Tena mimi nimewamind wewe pamoja na huyo mpuuzi mwenzie, nakwambia naanza kutafuta mmoja baada ya mwingine. Mmenivalisha magauni mimi kwa ajili ya mambo ya kipuuzi.
Ila baba, si umeniambia mimi naenda chuo?
Si ndio mwalimu?
Ushasikiaga scholarship ni America, si scholarship?
Yes.
Hiyo scholarship ndo mimi.
Na mimi ndo anifundishaga Kiingereza. Is don't know.
Yaani mimi hamna mwanafunzi yote anaweza akaenda chuo bila kupitia kwenye mikono yangu.
Okay.
Kwa hiyo kama umeenda sehemu ukasikia this scholarship, tunatoa scholarship za kwenda Ujerumani, China, Hanan, mimi ndo scholarship mwenyewe.
Huyu.
Kwa hiyo mimi naamini kuhusu swala la chuo limeisha. Utasoma, utakula, utashiba, utaenjoy, utaenda disco, utapari, utapati, utaenjoy, utapari, utapodi, everything is
Yes. Ngoja ngoja ngoja. Wewe Kichina si kwa hujui Kichina? Huyu anaweza Kichina huyu. Utajua.
Minhwa.
Sasa mimi nikuachie, mimi ngoja niende.
Koma sava si Kichina.
Ila baba, mimi sijapenda.
Huyu wewe usijali, usijali. Usiogope.
Ah, sikiza, sisi mimi silazimishi mtu. Kama hujapenda chuo basi.
Mimi
Mimi silazimishi wanafunzi wapo kibao nimeweka nyumbani.
nitakufa masikini. Nenda naye. Baadaye, nenda naye, nenda naye, usiogope.
Wewe unataka twende huko chuo cha nini? Chuo yeye umefeli
Zungusha kila meza tukate kwanza aibu, mida fulani tutacheza. Leta supu ya mbuzi siyo pweza, ya nini kujibu wakati mechi tunaweza. Mina wanangu tuna bang bang, mina wanangu tuna bang bang bang, mina wanangu tuna bang bang, mina wanangu.
Oya, vipi hapa?
Ah, nilikuwa namleta dadako huyo hapo.
Unamleta na?
Yaani huyu nimemuona sehemu kaona nikufikishie mzigo wako, mimi nirudi. Nenda dadako.
Ah, oya. Afua mwanangu, wewe juzi ulinikimbia wewe, unakumbuka?
Sema ukweli basi, ilikuwa ni nini? Sitakupeleka.
Dada, baba yote ndo kasababisha. Yaani baba kasababisha yote.
Babu ni naongea ongea upo.
Kwa mwanangu umekula njama na mshua.
Sikiza. Sikiza nikwambie kitu. Yaani babako ndo.
Dada, ni baba. Baba ndo kasababisha yote, alikuwa anataka kuniuza mimi.
Kwa mshua anakuuza na wewe unakubali. Wewe mtoto mdogo.
Kanilazimisha dada.
Wewe ni mtoto mdogo. Atembea home mimi na wewe. Chezi.
Bwana nimewaita hapa wazee wa kazi. We namba, we kidogo kaa pembeni kwa sababu we namba 5. Naongea namba 26. Wewe namba 26 mwanangu. Mimi na mazingira ambayo nataka niwapangilie. Mkiweza hela ipo. Mimi kuna mshikaji mmoja hivi kama mnamjua anavaga vipuli.
Kama nataka ndoa, mimi namchukulia mchumba, sababu mimi si muuni, mnajua nimeacha unga muda, mimi muuni. Sasa mimi naonaga tu, sasa mimi mnavaa vipenzi, mnajua naona. Yule jamaa nimempa kazi kama hivi ninavyo hapa. Hiyo kanitishia bisibisi, kaondoka na 10,000 yangu. Sio, mnanielewa? Alafu kuna sister mmoja hivi muuni muuni na kula mipensi huyo. Huyo ndio nilimpa kazi ya kwenda kumshughulikia. Sasa nakupa wewe namba 26 chafu yangu, damu yangu. Kama inawezekana hela yangu irudi kwa yule muuni, afu pia mumnyie. Sijui umeelewa? Yaani mchukue hela afu mumnyie, alafu na ule dada mimi nachotaka either uniletee mguu au mkono au vyovyote tu, hata ukiniletea nguo yake ya ndani, yani mmembaka, itakuwa unyama sana.
Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu ujue kuna jambo. Ah, mnatoa roho ya labi kwa malezi wacho mama sondo hao.
Na kutoa roho kweli. Safi kabisa.
Eh?
Ah, mzee imekuwaje?
Vipi mwanangu, mbona naona heka heka mnakuja kama vile wanajeshi mmefukuzwa kwenye vita kuliko ni na mdogo wako.
Unafanya?
Niambie jembe langu.
Wewe sema, umefanya nini?
Ha!
Faza ongea kabla mimi sijakuzingua hapa.
Sifanya chochote mwanangu, nifanyeje?
Oya wewe lopoka, wewe si una dobo hilo unashindwa kuongea.
Ah, dada, kweli baba hakufanya chochote wala kuniuza. Ila tu alikutana na mimi na yule kaka ndo basi, lakini hajafanya chochote.
Mdogo wako umalaya wake ndio umemponza miaka.
Kwa hiyo nyinyi naomba mkamilishe hiyo issue.
Oh, asikia. Hey, mwanangu unaongea, unaongea hamna hata kituo. Maelezo yako ni mengi sana. Wewe kama muuni kwa nini umeshindwa kuyamudu yote?
Ah, nimeamua kuacha. Unajua mimi kupambana na polisi, mimi polisi mimi ndio vitu sitaki, lakini mimi niache hero. Mimi kwa najidunga makokeni yale.
Oh, asikia, sisi tupo kwa kazi. Tupo kwa ajili ya kazi. Tunataka mpunga. Kuna mpunga, sio tunatoa madili ambayo kwamba unatuambia 10,000. Sasa sisi tuhangaika 10,000 kweli?
Sikiza, ile hela mkifanikiwa kuileta mimi nitaongeza. Mimi nachotaka tu wenyewe mchafue ule jamaa mwenye vipuli na ule demu mtie hata visu, mimi nitawapa hela.
Kwenye dem pale, hiyo ni lugha nyingine. Yaani huyo ni lugha nyingine. Lakini kwa huyo mshikaji hapa, yule mshikaji tutaweza yani tukamudu na tukapata hiyo pesa yako. Je, kuna shilingi ngapi kwanza?
Akosi wewe kamilisha kazi kwanza. Kwani shehe kuzingua kwenye biashara? Kamilisha kazi. Kwa nini sasa yule demu mnamshindwa? Yaani mimi unajua target yangu hata saa nyingine sio 10,000. Mimi ule mwanzo ujue ndio amesababisha yote. Kwa hiyo yule demu kwa nini mnampinga? Yaani mnamkwepa kwa nini?
Oh, sikia, wewe umetoa kazi. Kazi ambayo haiwezekani, sisi hatuwezi kuifanya. Ambayo inawezekana tunaweza kuifanya. Kama unaweza wewe ifanye au una lingine.
Ah, kwa hiyo kumbe nyie mimi naona wauni, kumbe wote tu wauni mavi, si ndio?
Oh, dharau hizo.
Ah, sio dharau, sikiza. Kausha, mimi nitatafuta wauni wengine.
Oh, akatafute kule.
Sikiza, mimi mwenyewe muuni.
Oh.
Ah, hapana wewe.
Oh, unamuelewa huyu? Mtoto mdogo sauti bufa. Anaongelea tumboni ndio nini hiyo? Oh. Tutagamke tu yote.
Si usiki kabisa, si usiki mwanangu. Huyu mdogo wako malaya. Atulii. Ndio kwa nakutana na watu wauni wauni huko.
Au sio?
Eh, mwanangu.
Hai. Mimi nakutetea, unanikandia. Wakati mazambi yako ndo umenifanyia ukaniuza kwa yule kijana.
Ah, toba, sio mie. Sijafanya mwanangu na pia.
Mbona mnanichanganyia mambo, mnanichanganyia mafaili, imekuwaje tena? Eh?
Huyu ndo amesababisha yote.
Ah, mwanangu. Unaona mtu unakula vitu vyako. Vitu adimu.
Oya faza, wewe ulikimbia.
Ah, mwanangu wewe unasahau.
Ah, wewe ulikimbia.
Mwanangu acha na story tamu. Kwanza shika kitu.
Ah.
Na kitu nikugee story tamu hatari.
Umeniletea ongo au sio?
Hamna ongo. Wewe si mwanangu, jembe langu.
Leta maneno faza.
Unamjua kuna jamaa mmoja mweusi hivi anapenda kutembea na kiatu mkononi.
Ule boya ajitajamwa.
Ndio huyo huyo, ndio huyo huyo. Kanipa mineno sumu mpaka mwenyewe nilikuwa naumia. Naumia, naumia mwanangu, nilikuwa naumia. Sema nilikuwa najikaza tu kusikiliza. Kaniambia wewe mwizi, wewe ukuta bakuli njiani unaiba. Juzi juzi ukakuta mtoto sijui lini ukamwibia 500, eti 500 tu mwanangu umemwibia mtoto mdogo miaka 5, ukamwibia, ukaenda kununua sigara.
Yaani kaalisha kaja yule mzee.
Unakaba watu njiani, watu wanakukimbia, wanakuogopa. Wewe kamanda babake kamshindwa. Sio anakupiga wewe sio hivi na hivi, akakuona anakupiga mitama, angusha kichula chula. Kaniga mineno, mimi inaniuma, inaniuma mwanangu, inaniuma, inaniuma hapa.
Sasa sikiliza Faza.
Ndio mwanangu.
Yaani mshua umefanya jambo la maana sana kuniambia. Mimi mwenyewe sielewi wanga kina nani wanaoniwangia. Yule mmoja hapo ananiwangia mimi. Sasa nakwambiaje mshua hata kuletea taarifa.
Ndio.
Mimi yule simuogopi wala nini.
Yule size kwanza mkate vidole.
Yule mimi namkata mpaka masikio yule.
Mkate vidole, mimi nakuaminia. Hadi masikio.
Namkata mpaka masikio yule na nakwambia hivi nakuletea ule nyama. Supu.
Masikio atakuwa popo yule.
Oa Faza.
Mkate tu vidole hivi ayekula hata ugali anashindwa.
Usifundishe sasa. Bora nifundishe tena cha kufanya.
Basi kamanda. Nakuwa mpole. Come on, hapa. Ah! Mwanajeshi mstaafu.
Sema ujue Faza una kesi yako pia.
Mama naye usahau. Wewe kwa kaongo hiyo naona ni sigara nini? Mwanangu nakupenda.
Mimi natembea. Naenda kufanya umafia.
Unatembea.
Naenda kufanya umafia.
Nenda mwanangu.
Faza.
Ili mkate vidole. Kaliwashe. Ah, nakuaminia kamanda. Kauwe. Kaliwashe. Lakini ukiwa kenda jela ukamfufua mako kaburi na kufuate. Kaliwashe. Nataka ikae kami. Kaza kuhangaishana Segerea nataka. Kamani kuko selo bakuli aka siji. Kuhangaishana Segerea.
Vipi, mbona unakuwa kama mtoto? Unadanganya ile dada yako uhuni tu, muhuni, mtu aeleweki. Sikiza. Twenzetu hivi basi kama dada yako hayupo nyumbani. Wait. Alafu siku ile pale ujue mimi sijakimbia wala simuogopi hata dada yako. Sema ndio hivyo tu yani niliona tu analeta usiku. Lakini si kwamba eti namuogopa kiivo kaisi labda mimi sio mwanaume kamili. Mimi simuogopi. Kwa hiyo wewe sasa hivi ukiwa na mimi jiamini, yani hata dada yako atokee hapa, mimi simuogopi. Twende basi hivi.
Cha kwanza kwanza kabisa sikutaki mimi na mtu wangu. Tunapendana, nampenda. Kingine babangu mimi anapenda hela na unajifanya unanitaka mimi kupitia babangu sababu unajua babangu anapenda hela, lakini pia babangu mimi ananipenda. Hawezi akaniuza kama unavyodhania hivyo.
Hivi unahisi umri huu mpaka nikasuka nywele, mimi naweza kakosa mtu kweli? Yaani hebu niangalie. Mpumbavu, unaona hisi mimi nakosa mtu? Mimi mwenyewe nina mtu lakini nilikuwa nataka tuchiti, yani wewe si una mtu wako. Muibie huyo mtu na mimi wa kwangu namuibia na kuja kwako. What is, yani vipi effect inakujaje hapo?
Ndio nishakwambia haiwezekani, na lazimisha hiyo vipi?
Alafu una mtu wako mimi mwenyewe na
Haiwezekani. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Unajikuta famous, si ndio? Umevaa jezi imeandikwa Mathayo 9 mstari wa 8.
Faza sikia. Ujue mitikasi zako sio. Alafu mimi nimekubali nikichizi yani. Wewe kuniongolea mbovu mimi. Ile leo unatapika, yani wewe unaalisha, unahara. Faza mimi sio pigo zako ujue.
Sasa mbona kama unanikoromea?
Ah?
Mbona kama unanikoromea? Wewe unanijua mimi? Unataka kuniletea utemi wako wa huku mtaani uniletee na mimi? Mimi sikuogopi.
Au sio?
Ase.
Kwa hiyo kumbe aliyokuwa anaongea Faza ni kweli mle mle yani, au sio?
Na.
Hujasikia? Au hujasikia? Faza mimi sichekagi na makiba.
Yesu Kristo. Ah. Yaani huyu binti wa kunichota mimi mtama kweli?
Hoa. Yaani no nahitaji kuchangamka mzee. Unajua siku ile nimekupitisha kwenye chocho nimekuleta hivi unaleta tena maneno. Tungedakwa hapa ingekuwa lugha nyingine. Yaani unachukua kazi, mimi nakuelekeza. Oa huyu mzee leo. Oa mzee.
Hey, come on.
Njoo hapa.
Mie.
Usogeze hapa.
Ah, mie. Nimeshakuja vijana. Nakusikilizeni.
Ni kama ulimi wa kinyonga, mbele macho nyuma macho. Naweza kukunyonya hapo ulipo. Twende down.
Down siri down nini?
Zama chini.
Zama chini.
Nizama chini vipi sasa?
Lala chini.
Sasa ni yako hakuna tope nitazamaje hapa kukavu wa baba.
Shuka chini basi down.
Aya, nishashuka. Tayari nishachuchumaa.
Tupe tano hapo.
Tano vipi sasa? Tushapo au? Sele, ngapi?
Tano.
Tano. Moja. Come on. Mbona tena?
Mzee.
Hey, mwili ushatoka baba. Baba utaua baba. Mwili wenyewe ushaenda down.
Haya, kaa sawa.
Tayari. Nini? Bado nini sasa?
Twende kichura chura.
Kichwa chura.
Left and right, left and right.
Left and right. Kama gari.
Left right.
La right hivi sijaelewi, sijasoma mimi.
Backward and forward, left and right.
And forward, all forward. Okay.
Forward mbele.
Ah, mbele forward sijasoma, nimesha darasa la pili. Nenda mbele.
Backward and forward, backward and forward.
Yes, yes, right forward. Forward, nenda nyuma eh. Okay.
Left, right.
Left, right. Right.
Left.
Come on. Hey, tayari.
Sasa mzee sikia.
Ndio nakusikia.
Hapa tunatema cheche kama lugha.
Ndio.
Muda wa sadaka.
Muda sere, muda sadaka ndio nini?
Ibada ishaisha.
Ah, ibada kama kanisani.
Hakika.
Jamani, vijana mna maneno ya ajabu. Kiswaswadu.
Ah, mzee, mbona kiswaswadu kimechoka kama wewe?
Hebu samani. Na nauli ya boda boda. 10,000. Hiyo. Ukasuke baba.
Duli Kibodi.
Seven Touch.
Asubuhi tu Juma Jicho yupo bwat, siombe umvuruge ye.
Ah, mkwe.
Mkwe kwa nani kaka?
Ah, sasa naona mzee siku ile ulikuwa unamsaundisha kuachie bibie yule. Naona sasa hivi shavu dodo, mtoto ashakukalia nini?
Yaani yule pale ni nuksi kaka. Hebu tuachane nayo sasa. Sikiliza ndugu yangu, nilichokuitia hapa mimi ndo nilitaka nikuulize kuhusu hicho hicho kwamba sasa yule pale mimi nimewakuta mnabishana kuhusu binti yake.
Hamna, mimi yule ni mkanjanja, wewe niambie wewe ndio unachukua mzigo ule. Sasa ndio unashangaa. Naona kama vipi ameshaanza kukupikia nini mtori? Mbona kama shavu.
Hapana, mimi pale siwezi kumtaka yule binti, ila sasa kwa sababu wewe unamtaka, mimi nilikuwa nataka nikushauri kitu kimoja kaka. Kama kuna uwezekano, kwa sababu wewe unamhitaji yule binti na jinsi alivyo, yani anaonekana bouncer nini, mpaka hivi ninavyoongea mimi mwenyewe ameniumiza, amenipiga mtama pa, nimeanguka chini, nimefikia kiuno kaka.
Ah. Umemuona alivyo eh? Jeshi.
Sasa ndugu yangu, kweli yule jeshi. Sasa nilichokuitia hapa, nitaka nikushauri kwamba kama kuna uwezekano, wewe si unamtaka yule, tunaweza tukatoka hapa tukamfuata tukamfunge kamba, tuende naye nyumbani kwako ili wewe ukamalize biashara kabisa.
Mimi hapa. Yaani kwa nini wewe tusikuchukulie wewe tukakufungia kamba tukakuletea kwako?
Mimi tena
Unaona imekaje?
amenitegua kiuno hapa mimi? Hapana kaka.
Hautaki?
Hapana kaka.
Basi kama hutaki hata mimi yenyewe pigia mstari. Oi, oi chizi nini?
Aisee.
Wanakuminye. Yaani mimi unichukulie ile gari la taka mzigo wa debe uniweke nyumbani kwangu mimi eti ufunge. Yule hata nikamkuta amefungwa kamba. Unaweza ukavua nguo tu unageuka hivi umeenda yaani umevua nguo na umaliza za kwako unageuka tu lishakata kamba. Sasa piga mahesabu lilivyo libabe likate kamba likukute huna nguo. Ndugu yangu unaweza ukaenda polisi uchi.
Kaka. Mtu kanipiga mtama tena mniletee mimi. Ila Juma Jicho.
Mama. Mwili kama sio kwangu.
Wewe
Toba labi. Ah, mama. Nimeibiwa. Wameniibia mwanangu, wameniibia, wameniibia.
Dadi kafanya hivyo kwanza.
Ai, mama, mwili kama sio kwangu mwanangu.
Wamekukanda.
Tena sana umenikanda simu, mwili kama sio kwangu mwanangu.
Faza, nani alifanya ujinga huo?
Na mkalili mmoja tu mwanangu. Huyu kasuka nywele kama twende za ngomani, sio inaitwa twende kilioni.
Wameondoka na simu au sio?
Simu na 10,000.
Au sio? Sema nini Faza, pole pole pole. Najua unaumia. Hapo kwenye simu sawa nakubali. Ila hapo kwenye 10,000 unanipiga, wataka ugomvi na watu. Wewe 10,000 unamiliki toka lini 10,000? Nakufuatia simu yako. Aliyefanya hicho kitu mimi namjua. Ushanielekeza, ushamjua. Maskani kwake napajua. Nako baadaye. Shika kitu hiki.
Ai.
Poza maumivu wewe, acha gedebwe.
Bora dawa.
Dawa dawa. Kwa hiyo mnajikuta nyie miamba yani. Wewe mwanangu, kwani Faza umjui wewe? Tuseme wewe umjui mshua wangu mimi unamwadabisha mshua au sio?
So hivyo sema vilipanda tu vya Arusha vikaja huku vikarukia huku, nikashindwa kuelewa kwamba kumbe ni mzee. Ah, mimi siwezi kufanyia kitu kama hicho.
Au sio vilipanda?
Uhakika yani.
Vilipanda au sio?
Sema tuongee tu lugha nzuri.
Hivi mimi na wewe tuna utani mwanangu wewe. Mimi na wewe tuna utani.
Sikia basi.
Ah, mimi na wewe tuna utani.
Oh, sipoe basi uko maeneo ya nani?
Nani apoe? Apoe nani? Oe mwanangu unanichukulia poa, tunachukulia baridi mimi nakuchekea na kunichukulia baridi eti.
Sikia.
Sasa sikia mwanangu. Mimi mwenyewe mjinga vile vile.
Ah, sikia basi.
Oh, kausha.
Wewe unaelewa kabisa mimi mwanandewa.
Kausha wewe. Wewe mjinga nini? Mnamfokoa Faza, mnamfokoa Faza, mnambebea madikodiko, mnambebea, mnajisikia poa. Ni wapuuzi ni. Sasa sikia mwanangu, hili tambo mimi naenda kuisabia hasara. Baba yake unyama unyama.
Sikia basi. Tuhesabie tu manoti aliyotunani hivyo tuzungumze.
Oya. Ona niongelesha usio.
Basi sio hivyo.
Unayo paa ya kuongea usio.
Sio hivyo.
Una nguvu ya kuongea usio.
Basi yaishe tu. Kilitala yani.
Mwambie ndugu yako mshamba huyo.
Lawama kwa wazazi na sifa zote mbaya, Juma anazo yeye, kuiba na umalaya ndo mambo yake yeye.
Kwani kitu gani kinaendelea kati ya yule mshikaji Vilastarasta yule?
Vidred yule. Ah. Bwana achana naye jau yule. Yule mshikaji jau, yaani mshikaji yule anaingia kwenye anga zangu zile dichi, yani anazama dichi kabisa. Sasa mimi pigo hizo sizielewi hizo.
Nimekutana naye juzi kati hapa, ananipa mchongo eti nije nikuue wewe. Sure.
Ah?
Ananipa mchongo nije nikuue. Sure.
Mwanangu acha.
Sure anakuambia.
Kwa hiyo jamaa akupa mchongo uje unikili.
Yaani kanipa mchongo nije nikuue. Yaani kupotezee kabisa yani hapa duniani. Mwisho wa siku nisikilize.
Oe mwanangu.
Mimi nikamkataa. Nikamwambia sasa sikiliza, chagua kati ya mambo haya mawili. Nikuue wewe au niende nikamuue wewe. Akakimbia.
Ah, babi.
Lakini kama kuwa makini mwanangu.
Bora ile kabla hajamaliza mimi nitakuwa nishamaliza. Sasa mwanangu.
Nakuaje hapo?
Oh. Mwaka ushaanza kupagawa.
Mwanangu mimi sikuficha. Umeona mshikaji alopita hapo? Mshikaji mimi na mind kinoma. Afu kitambo sio leo, ile kitambo. Mshikaji yuko busy ana issue zake, nikaona mshikaji huyu bila tukikaa hapa anapiga piga kelele, oh olewe, sijui pigo za kuolewa sio, ila kishikaji tunabega. Ila huyu jamaa huyu aliyopita hapa bila unadobiti kasi zangu tutaelewana. Anaga issue na mtu.
Kwa nataka wage na mega tu.
Wa mwanangu mimi nataka nimtafute sasa hapo kwenye kumega kausha. Nataki kujua mengi sana.
Ah, sikia.
Mimi mtoto wa kike sema ndo vile tunakaza.
Yule pale ashakukuta mazingira haya hapa. Na kama ashakuona kwenye mazingira haya bidi ujibadilishe ujue.
Badilisheje?
Mazingira hayo ukienda kwake unabadilika, unatulia kwenye mapigo fulani hivi kama mtoto wa kike. Lakini ukienda kwa mapigo hayo yule umpati.
Oya, unataka kuleta tena pigo za kuvaa magauni kama mwenyekiti. Mimi nivae magauni? Wewe fala. Oya mwanangu, hiki kikao mimi naona kama hakinifai. Sikiza, ngoja nifukuzie mshikaji kabla hajafika mbali.
Baridi, sikia.
Oya kama.
Sikia. Njoo na kitu basi baadaye.
Oya mwanangu, sema nini? Mimi fresh baridi tu, ila unisamee nimekutangiza kwa mbele yani. Unaelewa zile. Sasa mimi nimekumaindi kichizi yani kitambo.
Hebu nyosha maelezo bwana. Mbona unachokiongea msikuelewi?
Kuwa mpole, twende taratibu mwanangu, usipandishe jaza. Unajua mimi mtoto wa kike afu mtoto wa kiume. Sema mimi ndo ile na kaza najikuta mwamba, ila mimi mtoto wa kike au sio bana? Mimi mind figa hilo. Baridi tu. Kama kuna kipande cha keki cha upendo hapo nigaie mimi niruke nacho mwanangu.
Ah, hayo unamaanisha muuni kapenda uongo?
Baridi tu. Tunaruka nao upendo, si unaelewa? Malava lava nini humo.
Sema nini? Hapo kwenye poa yani. Mwenyewe nakuelewa kitambo tu. Sema kuna shida jinsi ya kuingia, si unajua mwenyewe mibangi bangi ile na watu ambao unakaa nao na ile au kama siwezi kuishi na watu kama wale. Ila sema mimi na masharti yangu.
Vipi tena, masharti gani?
Ya mimi nitapohitaji mimi nitakutafuta au nitakutembea maskani mwako, lakini usije tu ile buko ba jau mwanangu na vipengele vyangu ndani hapa, unajua?
Oh, kula hii. Baridi mwanangu. Sasa mimi nitaheshimu mipaka yako. Kama ulivyoniambia utanitimbia maskani nini? Baridi. Mimi nitakuheshimu. Kama hivi.
Pamoja.
Kwa tunaruka au sio?
Tunaruka.
Baridi.
Ila sema kama nilivyokuambia.
Baridi.
Yo, come on.